Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya juma la pili la Kwaresma, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 hadi 10, na somo letu la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi aya ya 31. Karibuni tusikilize sehemu ya Injili ya leo. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini moja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Abrahamu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha hayo, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, nawe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije na wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, kutokana na masomo ya leo tunapata dhamira kuu ya siku, nayo ni hii: tumtumainie Mwenyezi Mungu. Pia katika somo letu yapo baadhi ya maneno yanayohitaji ufafanuzi. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, tutaweza kufafanua maana ya neno kitani, lakini pia na makombo. Kianza na neno kitani, ni nyuzi zitokanazo na majani ya mkonge ambayo asili yake ni India, zinazotumiwa kutengeneza magunia. Neno makombo ni mabaki ya chakula kilicholiwa na kusazwa, au mabaki ya kitu kilichotumiwa na kubaki. Wapendwa ndugu zangu, masomo yetu ya leo yanakazia wazo hilo la dhamira kuu. Katika somo letu la kwanza, Nabii Yeremia anawaasa Waisraeli, taifa teule la Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ya maisha. Anaonya watu hawa kwa kuwa wamepotoka na kumwasi Mwenyezi Mungu. Wanaabudu miungu yao wakiamini misaada kutoka kwa miungu hiyo. Somo hili linawapa onyo kali na maneno mazito, na nukuu, Mwenyezi Mungu asema hivi: alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5. Pia somo hili linawapa matumaini mapya kwa wale wanaomtegemea Mwenyezi Mungu kuwa watabarikiwa katika kila hatua ya maisha yao. Pia na nukuu, abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo lake. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 7. Hivyo Nabii Yeremia kupitia somo hili anatutaka tubaki daima kuwa waaminifu kwa Mungu, tukiamini kuwa ndiyo mwanzo na mwisho wa yote.
Na tunalazimika kumsifu na kumtukuza yeye tu aliye mwanzo na kikomo chetu. Wapendwa wa taifa la Mungu, wazo hili kuu linaendelea pia katika somo letu la Injili, habari ya tajiri moja na maskini Lazaro. Moja kwa moja somo hili linatupelekea kubaini kati ya tabaka la wenye nacho na asiye nacho, ubaguzi wa hali ya juu, wenye kujaa kiburi na kuwa na mali. Ni wazi kuwa mali na wingi wa vitu tulivyo navyo vinatupa kiburi kiasi kwamba tunasahau kuwa vimetoka kwa Mungu mwenyewe. Wapendwa, kwa kuwa na mali tutafanya mambo mengi sana hapa duniani, ikiwemo furaha na starehe mbalimbali. Tutamweka Mungu kando kwa kujisahau kwetu, kama ilivyo kwa tajiri huyu. Yeye alimweka Mwenyezi Mungu kando, na pengine basi ni katika kujisahau kwake. Baadaye akiwa katika hali ya mateso ndio anapata kumbukumbu na umuhimu wa kuwa yeye pia ni mali ya Mwenyezi Mungu. Anaanza kumuomba Abrahamu amtume Lazaro awapelekee ujumbe kuhusu hali ilivyo. Na nukuu, basi babu, nakuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awaonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Injili ya Luka sura ya 16 aya 27 hadi 28. Tajiri yule aliamini kuwa endapo angeenda mtu aliyefufuka kutoka wafu na kuwaendea ndugu zake wangetubu. Lakini kama sehemu ya jibu anapewa majibu haya: kama hawatawasikiliza Mose na manabii, hawatajali hata kama angeenda mtu aliyefufuka kutoka wafu. Maskini Lazaro katika hali yake duni alimlilia Mwenyezi Mungu akiamini Mungu hatamtupa kamwe, na ukweli ndo huo ya kwamba furaha aliyoikosa kwa kipindi chote cha maisha yake hapa duniani ameenda kuipatia kwa Mungu Baba yake, kinyume na tajiri ambaye yeye badala ya furaha alionja adhabu ya milele kama sehemu ya malipo ya alichokifanya hapa duniani. Baada ya kuonja adhabu huko kuzimu, anatafuta fursa ya kumwona Mungu, lakini haikuwezekana kutokana na mipaka iliyopo, yaani shimo kubwa kati ya walioko mbinguni kwa Baba na wale walioko kuzimu walio katika hali ya mateso. Kumbe mwinjili Luka anatuasa kuwa nafasi ya mabadiliko ni hii ya sasa. Tuwajibike wakati ndo huu na tusiharibu wakati mwingine, kwani hatuwezi kujua ya mbeleni. Zaidi tunaombwa tutende mema zaidi ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, masomo haya yanatugusa kwa karibu sana sisi wa leo, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, kwa kuwa mara nyingi tumemsahau Mwenyezi Mungu na kuweka kando Ukristo wetu kwa visingizio mbalimbali vya maisha, kama vile majukumu kuwa mengi, hali ya uvivu, hali ngumu ya maisha, kiburi tulichokuwa nacho au mazoea mbalimbali ya kupuuzia mambo ya msingi yahusuyo imani yetu. Kupitia masomo haya ya leo tunaaswa baadhi ya mambo kama ifuatavyo. Mosi, tuone hitaji la jirani yetu kwa kuwa katika yeye taweza kuona sura halisi ya Mwenyezi Mungu. Pili, tumtukuze Mungu nyakati zote tukiwa hapa duniani, tusimsahau hata mara moja. Jambo la tatu, kile atakachopanda mtu ndicho atakachovuna. Mfano tajiri na maskini Lazaro. Jambo la nne, tusiruhusu majuto katika maisha kwa kuwa hayatotusaidia kitu. Hivyo tunapaswa tuamue kwa busara. Jambo la tano, atendaye mema na kumtumainia Mwenyezi Mungu atabarikiwa daima na atapata maisha ya heri huko mbinguni. Mfano ni maskini Lazaro. Ndugu wapendwa, kupitia tafakari hii nawaalika tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa mioyo mikunjufu na kuomba msamaha kwa matendo yetu maovu, huku tukizidi kuomba neema zaidi itakayotuweka karibu zaidi naye. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Maurinius Matia wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma mwaka wa kwanza wa theolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.